Vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata notification zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na story nyingi ambazo sisi tutakuwa tukipakia. Na siku leo naambiwa hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii linalomhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy Jeshi kutrend kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuwafukuza, unaambiwa kuwafukuza wasanii, unaambiwa wanatakiwa walipe fidia nyingi za kuwafukuza wasanii hawa. Kama ilivyokuwa kauli mbiu yoyote ile ya msanii yoyote ambaye anajitoa kwenye record label lazima alipe fidia mamilioni ya pesa, na hii ndiyo imemkuta mwanamuziki Harmonize baada ya kuwafukuza wasanii kadhaa ambao walisajiliwa kwenye record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide. Nini kitakachofuata? Je, Harmonize atalipa fidia? Harmonize atatakiwa awape kifuta jasho wasanii ambao amewafukuza kwenye record label hiyo ya Konde Boy. Sikiliza mpaka mwisho uweze kufahamu ni nini ambacho anatakiwa kufanya mwanamuziki Harmonize baada ya kuwafukuza wasanii hao au kabla ya kuwafukuza wasanii hao ambao wamesajiliwa kwenye record label ya Konde Boy Music Worldwide. Tetesi ambazo nimezipata hivi sasa kuhusiana na kutoa fidia mwanamuziki Harmonize kwa wasanii ambao amewafukuza, na inasemekana kwamba wasanii wawili watafukuzwa kwenye record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide baada ya kuto kuridhishwa kiwango ambacho wanakionyesha katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Wasanii hawa tayari nishapata majina kwamba ni msanii wa kwanza atakuwa ni Official Cheed, Cheed ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao walifanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava kutoka kiwanda cha muziki cha Bongo Flava ndani ya record label ya Kings Music Record kipindi cha awali kabisa, na msanii wa pili ambaye atafungasha vilago akiwa ni Killy. Naye Killy ni msanii ambaye alikuwa katika kiwanda cha muziki cha Bongo Flava katika record label ya Konde Boy, katika record label ya Kings Music Record. Wasanii hawa wawili ni zao au wamezalishwa au vipaji vyao vimeendelea kusikika au Harmonize amewapata baada tu ya kuwasikia wakiwa katika record label ya Kings Music Record ambayo inaongozwa CEO wake akiwa ni Ali Kiba, King Kiba Yoyo. Kama ilivyokuwa kauli mbiu kwamba msanii akivunja mkataba ndani ya record label lazima atalipa fidia. Tumewasikia watu wengi, tumewasikia wasanii wengi akiwemo Harmonize baada ya kuvunja mkataba ndani ya record label ya WCB Wasafi na kuambiwa kulipa milioni 800 640 ili ajitoe kwenye record label hiyo, pamoja na Rayvanny aliambiwa alipe bilioni 1 ili ajitoe kwenye record label hiyo. Hivyo hivyo kwa wasanii ambao watatoka lazima watalipishwa fidia baada ya kuvunja mikataba yake. Na pia kama wewe ni CEO umemvunjia mkataba msanii wako ambaye ulimsajili kwa miaka kadhaa, basi utatoa fidia kama ilivyokuwa kwa upande wake. Hayo yote tumeweza kuyasikia kwamba hivi sasa mwanamuziki Harmonize ana baada ya kuambiwa alipe fidia kwa wasanii hawa wawili ambao wanatoka kwenye record label ya Konde Boy Music Worldwide. Si wanatoka bali wamefukuzwa na mwanamuziki Harmonize baada ya kuona viwango vyao havimridhishi au anapoteza fedha nyingi sana kuwaendeleza na kuwapa promo, licha kwamba watu wengi waliweza kusema kwamba kwa nini mwanamuziki Harmonize hawapi promo wasanii wake. Imekuwa ni desturi kwa wasanii wengi kupewa promo na mabosi wake, lakini kwa upande wa Harmonize amekuwa ni mgumu sana kuwapa promo wasanii ambao wapo ndani ya record label ya Konde Boy Music Worldwide. Lebo ya Harmonize imekuwa ikiteteleka siku hadi siku baada ya wasanii kadhaa kutoka kwenye record label yake kwa sababu ya kuto kuendelezwa kwa muziki wake, au lebo hiyo imekuwa Hafifu kuwaendeleza wasanii chipukizi ambao wanasajiliwa kwenye record label hiyo ya Konde Boy. Msanii wa kwanza kujitoa kwenye record label hiyo alikuwa ni Country Wizzy ambaye ni msanii wa hip hop, alikuwa akisajiliwa na kuendeleza mapambano makubwa katika record label hiyo ya Konde Boy, lakini alikuwa ni msanii wa kwanza kujitoa na ndiye aliyeweza kurejesha furaha kwa wana hip hop wote akiwa katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ndani ya record label ya Konde Boy Music Worldwide. Wasanii wengine ambao watajitoa ni Cheed pamoja na Killy ambao hadi hivi sasa unaambiwa wanatakiwa walipishwe au wapewe fidia kwa hiki ambacho wamezalilishwa au wamefukuzwa na msanii Harmonize. Fidia inatakiwa kwa haraka haraka, wanatakiwa kulamba mamilioni ya fedha kwa mwanamuziki Harmonize kama ilivyokuwa wao, kama mkataba wanavyosema kwamba mkataba za chini nilizozipata kwenye carpet ni kwamba mkataba ukivunjwa kwenye record label ya Konde Boy Music Worldwide kama ni msanii, basi utatakiwa ulipishwe bilioni 1 fedha halali kabisa za Kitanzania ili uendelee kufanya mambo yako na uendelee kufanya kazi nje ya record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide. Ukivunja mkataba kwa Konde Boy utalipishwa bilioni 1 fedha halali kabisa za Kitanzania. Je, kama Harmonize anawavunjia mikataba wasanii wake wawili ambao walisajiliwa kwenye kiwanda cha muziki cha record label hiyo ya Bongo Flava, record label hiyo ya Konde Boy, watalipwa kiasi gani kama fidia? Hili ni swali ambalo nakuachia mpenzi mtazamaji, ambaye kama utakuwa hujafahamu au unafahamu kitu chochote kuhusiana hiki, basi utaweza kushuka na comment hapo chini uweze kusema kwamba iweje Harmonize awalipishe fidia wale wote ambao wanajitoa kwenye record label ya Konde Boy Music Worldwide kiasi cha bilioni 1 fedha halali kabisa za Kitanzania, na kama yeye amewavunjia mkataba wa wasanii wake alipe kiasi gani? Je, iwe bilioni 1 hiyo hiyo au chini ya bilioni 1 au zaidi? Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni miongoni mwa watu ambao utapata update zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii duniani kote. Bwana Harmonize kama atafilisika kwa mwaka huu, basi hatafilisika tena, kwa sababu anatakiwa kulipa mamilioni ya fedha kwa ajili ya kuvunja mikataba ya wasanii hao wawili Cheed na Killy ambao walisajiliwa katika kileko lebo ya Kings Music Record. Watarejea kwake au Alikiba atashindwa kuwapokea? Kama walitoka vizuri, basi watarejea katika kiwanda hicho cha muziki cha Bongo Flava chini ya Mfalme Alikiba, na kama walishindwa kuongea vizuri wataendelea kujitunza wenyewe. Jamani, hii ni Maks Media, kazi yetu kubwa ni kusogeza information zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii duniani kote.